Shikamoo.
Ndio huyu. Marahaba.
Ndio huyu.
Karibuni.
Ndio huyu. Eh? Ndio huyu.
Ndio huyo.
Nani?
Shuka njoo. Njoo ongee huku. Njoo.
Shikamoo.
Baba ndio huyu mtu huyu.
Nimeshaitikia salamu yako. Nashukuru pia kwa kukufahamu. Nimekuletea mzigo wako kama unavyouona hivi. Begi hilo haya na kilichomo humo.
Mzigo gani sasa? Mbona mimi sielewi jamani, mzigo gani mzee?
Mzigo wako vipi kivipi?
Nashindwa kuelewa. Ndiyo umeniletea sasa, umeniletea kwa mazingira gani mzee wangu?
Kwa hiyo
Mbona hivi? Mimi unajua mimi nashindwa kuelewa hapa.
Mbona hii mimba na mimba yako.
kijana, umeliona begi hili? Na huyu hapa. Na hicho kilichomo humo nimekuletea wewe.
Sasa wewe uhakika gani kwamba hiyo mimba ya kwangu mimi?
Auelewije?
Ah.
Yaani wewe uelewi nini hapo? Baba mtu mwenyewe ndio huyu.
Yaani muonekano wako tu nilivyokuona, nikajua tu hapa kuna shida. Kijana, unataka ufie jela? Unataka ufie jela?
Sasa mzee, kufia jela maana yake nini sasa?
Miaka 30 huwezi kutoboa wewe. Miaka 30 huwezi kutoboa wewe.
30 sasa niende nikafanyaje mzee wangu?
Na uko tayari kwenda miaka 30?
Mimi 30 nikafanyaje mzee? Mimi niende 30 nikafanyaje tena?
Kijana, nitakujazia watu hapa.
Jua mzee, mimi ngoja tu nikwambie ukweli mzee wangu, huyo ndo alikuwa analazimisha mwenyewe tu nani turuke luke, afu mwisho wa siku akawa
Aya. Yaani ni masuala ya kuongea mbele yangu mimi hayo.
si alikuwa anacheza alafu mwenyewe alinichezea alafu mimi.
Ai, unazidi kuongeza.
Wewe.
Hivi ina maana pasingekuwa na hivi vitengo vya dispensary huko wanafunzi kwenda kupimwa huko, ina maana hii mimba angezalia kumbe hata shuleni.
Yaani unaongea hayo maneno mbele ya baba.
Sasa mimi nafanyaje? Wewe umeniletea
Kwa mimi ndo nilikuwa nakulazimisha wewe. Sasa hivi ndo unaongea maneno hayo.
samahani. Sasa mimi nafikiri
Umesahau ulivyokuwa unaniambia kwamba usiende leo shuleni tutashinda wote. Umesahau hayo yote. Leo unaniambia mimi hivyo.
Mpaka kwenye masomo ulikuwa kumbe kwenye masomo hawafanyi vizuri, kumbe ilikuwa mida yenu tu nyinyi huko ni kula maraha, si ndio?
ngoja niongee.
Eh?
Sio malaya mzee, si hakuna hata yeye.
Haya, angalia sasa, angalia sasa. Nitaongeaje mimi kwenye hili jamii inavyonitazama? Nitaongea nini mimi hivi? Ndugu zangu, nitaongea nini ndugu zangu? Afu ni mtoto wangu wa kwanza. Nitaongea nini kwa ndugu zangu?
Mimi naomba tu nisamehe mzee wangu. Naomba tu nisamehe basi, mimi nimekubali tu, mimi nitamchukua, nitamsaidia mzee wangu, nisamehe tu. Maana kijana miaka 30 mzee.
Umeniaibisha sana kijana, umenizalilisha sana.
Hapana, nisamehe tu.
Mimi na kunizalilisha mimi. Bora ameshakubali usilie. Bora kishakubali usilie. Mwanangu, nashukuru tu kwa hilo kwa kukubali.
Ndio.
Afu pia na wewe nakushukuru kwa kunionyesha mtu ambaye kumbe ni kweli ni sahihi. Sawa? Hakuna kitu kibaya kama kuchanganya wanaume.
Sasa
Mimi sijachanganya baba. Sijachanganya.
Hakuna kitu kibaya kama hicho.
hata mimi nilikuwa namjua hachanganyi, alikuwa na mimi tu basi.
Basi kijana, kimya kimya, tuko hao watatu, kimya kimya, tuko tu.
Nimekubali mimi mzee, nimekubali. Ndio. Tatu, watatu. Ndio watatu.
Dondosha milioni 30 hapo, tumalizane kimya kimya.
Eh? Mzee, naomba tu unisikilize. Mimi milioni 30.
Siwezi kukusikiliza, sikiliza nani wenyewe huko, mnasikilizana nini?
Milioni 30 nitatoa wapi mzee wangu? Mimi milioni 30 nitatoa wapi?
Ai.
Hiyo milioni 30 ina maana inamaanisha nini? Ndio.
Hiyo miaka 30 hiyo. Toa milioni 30 hapa kesh.
Eh?
Kesh hapo kimya kimya. Milioni 30 kesh. Kimya kimya, tuko watatu. Nisikujazie watu na usije ukaenda ukafia jela.
Mzee miaka 30, mimi miaka 30 mzee wangu, mimi miaka 30 mzee. Mimi miaka 30 na elfu milioni nachanganyikiwa eti miaka 30, 30,000. Eti 30,000 mimi. 30,000 natoa wapi hela zote hizo mzee wangu mimi? Mimi natoa wapi mzee wangu hela milioni?
Unataka kwenda jela?
Hapana, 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 sitaki kwenda jela.
Sasa kimya kimya kimya. Kimya kimya.
Asha pesa utajua mwenyewe.
Mzee, mimi hela zote hizo mimi natoa wapi mzee wangu? Hizo milioni zote hizo natoa wapi mimi mzee wangu?
Hivyo nijue wewe.
Wewe ba mdogo wetu ni mwanajeshi na sasa hivi akipigiwa simu sasa hivi unaenda
Hanifahamu wewe. Au unataka nikujazie watu hapo wanisaidie mawazo?
Sasa unataka niende jela kwa hiyo na wewe upo upande wa kwenda jela.
Unataka nikujazie watu hapo wanijazie mawazo?
Ona sasa mzee, si unaongea watu watajaa hapa.
Unataka nikujazie watu hapo wanijazie wanisaidie mawazo, si ndio?
sasa. Achelewa huyu kupiga maupunga hapa.
Basi naomba niongee naye huyu. Naona samahani niongee naye.
Hakuna shida, nenda.
Njoo tuongee.
Unataka nikujazie watu hapo waniongezee mawazo? Wanipe idea nifanye nini? Nizalilisha sana.
Kuongea naye hapo mwisho siku mambo sifanye mimi nitafanya nini ndugu yangu? Naomba mwisho siku nitaelekeza hizo hela zote ninataka utatoa ndio nitatoa hizo.
Nikujazie watu hapo waniongezee mawazo. Wanipe idea nifanye nini? Nizalilisha sana.
Twende baba.
Twende. Twende vipi?
Yaani amesema ameshampa namba zako za akaunti, amesema atakutumia.
Mimi nishakubaliana naye, mnaweza mkaenda.
Hakuna shida.